Ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Apewe sifa Mungu aliyezitanda mbingu na dunia pia. Basi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyezitanda mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa kunikirimia neema ya kusimama tena siku njema ya leo nikiwa mzima wa afya njema. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyejaa neema na rehema zake. Si kwa ufahamu wangu, si kwa akili zangu, si kwa mawazo yangu, bali ni kwa neema na rehema za Mungu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Hata siku njema ya leo kusimama tena mara nyingine, siku takatifu iliyojaa utukufu, iliyojaa wimbi la uwepo, si kwa ufahamu wa kibinadamu, isipokuwa Roho amehusika. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nina kila sababu ya kusema Mungu asante kwa neema zako na wema yako tele, kunikirimia neema mwanao siku njema ya leo takatifu, kuifikisha tena na watoto wako kupokea vitu vya zamani. Atukuzwe Mfalme. Napenda kusema wageni wote nakaribisha sana kwa siku njema leo. Nakaribisha sana wageni wote ambao umetembelea na wale ambao umekuja kujumuika nasi. Barikiwe na Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi. Nakaribisha sana wageni wote mliokuja kutembelea na mliokuja kujiunga pamoja nasi. Sema amina mwana Mfalme Zumaridi. Roho mpaka mwili inafanyaje? Inapumua. Kuna watu wamebanwa kimwili wazima, kiroho wamebanwa kwenye makaburi. Sema amina mwana Mfalme Zumaridi. Hivyo napenda kusema Mungu nakushukuru sana kwa siku takatifu ya leo, siku iliyojaa nguvu, uwepo, baraka na amani, siku iliyojaa ulinzi wenye nguvu ya ajabu. Atukuzwe Mfalme. Ninakusihi uliye mgeni, kaa utulie. Maswali maswali toa ndani yako. Hapa hatuna nyoka, hapa hatuna chochote cha kishetani. Unaweza usifumbe macho muda wote, uangalie mbele kuna nini kinatokea. Utakemwani Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu ndani yake. Sema amina mwana Mfalme Zumaridi. Toa mashaka kabisa. Huyu mama labda hakuna huyu mama. Huyu mama ni Mungu tu. Kuna shetani hapa. Hapa kuna Mungu aliyekuumba, aliyeumba ardhi, dunia, mimea, wanyama na kadhalika. Huyo ndio amekaa mahali hapa. Sema amina mwana Mfalme Zumaridi. Hiyo ndio Alfa na Omega, ameweka makao. Sio mwanadamu, sio shetani. Shetani yupo anafanya kazi ndani ya wanadamu pia, lakini mahali hapa, mazingira haya haipo shetani. Mahali hapa ipo Mungu mwenyewe aliyeumba wanadamu wote, aliyeumba ardhi, aliyeumba mbingu, aliyeumba malaika, wanadamu pamoja na majumba na kila kitu. Ndio tunamwabudu mahali hapa. Kila ambacho Baba amekusudia kwa siku njema ya leo, basi mkono wake uwe juu yako, neema yake pia iwe juu yako, mamlaka yake Mungu wa majeshi iwe juu yako pia. Hivyo nakuomba ufahamu wako nyumbani, naomba uweke pembeni. Funga mawasiliano ya kibinadamu unapokuwa katika hekalu la Mungu. Funga mawasiliano ya kibinadamu, ya kimwili, mawazo ya kibinadamu, mawazo ya kimwili funga. Unapokuwa katika eneo la hekalu, ufahamu wako, akili zako zote zinatulia sehemu ya hekalu, ili upokee kile ambacho Mungu Baba anahitaji kupokea kwa siku ya leo njema iliyokubalika mbele za Mungu. Siku ya wiki iliyopita ilipokea mkono wa ufahamu. Mungu alitupa ufahamu wake kwa sababu aliona kwamba mwanadamu bila kumsaidia hawezi. Mwanadamu bila kumsaidia, bila kuweka msaada wa kimungu juu yake, hakuna atakachokiweza hapa duniani. Sema amina mwana mfalme. Na ndio maana neema yake kupitia Mfalme Zumaridi akatukirimia kutupatia neema ya ufahamu wake ili tuweze. Sema amina mwana mfalme. Mungu akaona kwamba watoto wangu bila ufahamu wangu ni kitu kisichowezekana, na ndivyo ilivyo. Shetani anapanda ufahamu kwa mwanadamu. Wewe unajiona ni wewe, kumbe ni yeye amekuwekea ufahamu wake. Anakuwekea ufahamu wa kushindwa kila kitu. Kila kitu wewe ni mshindwaji. Iwe ni karama unashindwa, iwe ni ndoa unashindwa.
Iwe ni kazi, biashara, kila kitu unakuwa mshindwaji kwa sababu una ufahamu wa kushoto ulishawekewa bila kujua wewe. Sema amina mfalme. Kwa hiyo ufahamu wa kushoto unakuongoza sasa, unakuongoza kwa kila jambo, kila kitu. Ule ufahamu umebanwa, ufahamu wako kwa ufahamu ambao usiokuwa na maendeleo, ufahamu usiokuwa na faida, usiokuwa na baraka wala na chochote, unawekewa na shetani. Sema amina mwana mfalme. Ukifanya hiki kinashindikana, ukifanya hiki, maana ufahamu wako sio wa kimungu, umeshawekewa ufahamu wa mkono kushoto. Kwa mambo yako yote yanakuwa ni ya kushoto. Iwe ni uchumba wa kushoto hautimii. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Leo ukianzisha biashara, biashara ukianzisha inakuwa ni ya kushoto, kwa sababu tayari kuna ufahamu wa mkono wa kushoto umewekewa. Sema amina kanisa pale. Chapangano, piga ndelemo vizuri za mbele za mfalme. Sema amina tena mwana mfalme Zumaridi. Mkono ufahamu wa kushoto umeshawekewa na wewe juu ya kutesa wanadamu. Huelewi, unashangaa mimi Mungu nitakosa nini? Ni nini Mungu nimekosea? Haujakosa, umekamatwa. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Umekamatwa. Sema amina mwana mfalme. Kila unachokifikiria ni kinakuwa ni kushoto. Kila unachokiwaza ukifanye hakifiki, kinakuwa cha kushoto. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Kazini unapofanya kazi wewe ni wa kushoto. Makesi ni mengi tu kazini huo. Unakuwa ni wa kushoto, maana tayari ushawekewa ufahamu wa kushoto, uelewa wa kushoto usiokuwa na manufaa. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Iwe ni fahamu, iwe ni ndio ni kazi, kushoto. Kushoto, kalamu umekabidhiwa kalama, lakini kwa sababu na ufahamu mwingine kalama inakuwa kushoto. Sema amina mwana mfalme. Fahamu umepandiwa ufahamu wa kishetani, unawekewa ufahamu ambao unakuongoza kazi yako, biashara yako, si nini yako, familia, hata watoto waliowazaa kushoto au kushoto na wewe mama, na wakati mwanyonyesha wewe mwenyewe umewazaa na kuwalea miezi 9 tumboni na kuwazaa, lakini bado anakuwa mkono wa kushoto na wewe mama. Hawakujali kwa lolote, wamepandiwa roho. Kwanza wewe umepandiwa ufahamu wa kushoto na watoto naye pandiwa ufahamu wa kushoto. Hakuna mama kuelewana na wazazi na mama na watoto, inakuwa ni vitu viwili tofauti, maji na mafuta. Sema amina mwana mfalme. Kazi unayoifanya, biashara yoyote, mikopo yoyote kwa ukopa kushoto. Nadhani hapo unanielewa vizuri sana. Sema amina mwana mfalme. Kushoto, kazi, biashara, kuajiriwa, leo umeajiriwa, kesho barua, leo umeajiriwa, kesho barua. Kushoto umeshawekea ufahamu wa kutokuwa na maendeleo, ufahamu wa kushindwa shindwa. Unafungua duka, kibanda, kushoto. Sema amina mwana mfalme. Sema amina tena kanisa zima mwana mfalme. Unafungua kibanda kushoto, unafanya kazi kushoto, nini kushoto. Umenunua kiwanja utauza kwa sababu uko upande wa kushoto. Umejenga nyumba itaungua moto, italipuka ile nyumba kwa sababu ishawekea kushoto. Nyumba imeungua kwa gesi, nyumba imeungua na umeme, nyumba ni kushoto. Sema amina mwana mfalme. Godown limelipuka, bidhaa zote zimeungua ndani ya godown zote, kwenye store imeungua store ya vitu kushoto. Mungu pale anakuwa halipo katikati yako. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Kwa hiyo yoyote aliyowekewa ufahamu wa kushoto ni vigumu kufaulu kwa kila chochote kile anachokifanya. Ni vigumu kufanikiwa na kupasua.
Ukifurahi miezi 6 ni mingi mno, unaweza kuchinja hata kuku ukafanya na sherehe. Miezi inayofuatia ni kilio. Kwa sababu ulishawekwa kushoto. Maisha yako yalishapandwa mkono wa kushoto. Hakuna maendeleo, hakuna mafanikio. Umekuja upande wa Mungu Baba amekuwa kwa karama. Kwa sababu bado hujabadilisha fahamu, karama inakuwa ni pia kushoto. Kwa sababu inakuwa bado haujabadilishiwa ufahamu ukawekea ufahamu wa kimungu wenye kuweza kuongoza karama yako. Sema amina kanisa pale, mwana mfalme. Mpigie makofi Mungu aliyesanda mbingu na nchi. Chapa ngano safi na endelee mbele za mfalme ZumariDi. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Kushoto ni kushoto ni kushoto. Kila kitu Mungu akayaona hayo. Akayaona kwamba hawa hata vipawa nilivyovipanda ndani yao vitazimika tu. Vitazima, vitateketea. Maisha, baraka ambazo nimeziandaa mbele yao zitateketea pasipo mimi Mungu kuachilia mkono wangu ukawa juu yao, wa ufahamu wangu mimi Mungu, na kuwabadilisha fahamu na kuweka fahamu wangu na kuwatoa fahamu wa kushoto. Sema amina, mwana mfalme. Mungu alipoyaona hayo akafanya ibada ya kukuwekea ufahamu wa kimungu ambao utakuongoza kila unapowaza wewe, yeye ndiye anayekuwa anaweza. Unapofikiria wewe chochote, yeye anakuwa karibu yako, karibu na mawazo yako ya mafanikio. Anaweka mkono wake pale, unafanikiwa. Sema amina mwanadamu. Sema amina watu wote, wageni wote, wenyeji wote. Ndivyo ilivyo. Unachokiwaza yeye ndiye anaweza. Unapofanya jambo anafanya ndani yako, anakufanikisha kwa sababu amekaa katikati yako, ameyazunguka maisha yako. Sema amina kanisa pale. Hata adui yoyote anayeweza kupanga mpango yako mbaya kwa habari ya maisha yako, ya kazi yako, ya ndoa yako, ya biashara yako, ya chochote, Mungu anakuwa amekuzunguka. Kwa chochote atakachokuwa akikipanga cha kukuharibu wewe kinagonga mwamba, kwa sababu umetawaliwa na ufahamu wa Mungu. Sema amina kanisa pale, mwana mfalme. Sema amina wana wote wa mfalme ZumariDi. Wanadamu wengi wanafanya mambo yao kutumia ufahamu wa kibinadamu wa giza, wanashindwa kufanikiwa. Sema amina mwana mfalme. Anakiwa hatambui kama tayari alishapandiwa roho ya kushindwa katika maisha yake. Utajitahidi mno, utajitahidi mno, kwa sababu Mungu hajasimama upande wako, hakuna kitakachofanikiwa. Iwe ni karama, utajitahidi mno kwamba ipasue iende mbele. Kama bado hujawekewa ile ufahamu, utahangaika tu. Mwana wa mfalme ZumariDi, atukuzwe Mungu chini ya jua. Kwa hiyo leo wewe uliyejua neema ya Mungu ndani ya mfalme ZumariDi, umetambua neema ya Mungu wa majeshi, Baba aliyejaa neema na rehema zake tele, umetambua neema hiyo, na Mungu anaenda anahamisha kimoja baada ya kingine alichokupandia adui, kwa sababu umeitambua ile neema. Hiyo neema sasa unaitambua wewe inazidi kufanya deliverance katika maisha yako. Sema amina mwana mfalme ZumariDi. Sema amina kanisa pale, piga makofi na neno. Hiyo neema ambayo Mungu ameiweka juu yako inaenda inachomoa kila kimoja baada ya kingine, kinatoka kupitia neema uliyoipokea, kinaenda kinahama kimoja baada ya kingine. Kila kifungo ulichofungwa, ingawa ulifungwa ukiwa tumboni, ukiwa umezaliwa, ukiwa darasa la kwanza, ukiwa darasa la saba, ukiwa chuo kikuu, ukiwa form 5, form 6, Mungu anaenda anatoa kitanzi kimoja baada ya kingine kupitia neema ya Mungu ambayo iko juu yako. Hata leo amefikia hatua ya kutoa ufahamu wa kishetani na kupanda ufahamu wake. Sema amina mwana mfalme Katika fahamu zako. Sema amina kanisa pale. Piga makofi, nderemo, vifijo mbele za Mungu. Haukujia. Yeye ndiye ajuaye na anajua ni lini nitaenda kufungua, ni lini nitalisema hili kusudi likuachilie wewe, ni lini nitaliongea hili, nitalihubiri hili ili kusudi litoke katika fahamu zako, litoke katika mfumo wa maisha yako, litoke katika mfumo wa kazi yako, wa biashara yako, wa ndoa yako, wa kila kitu ambacho Mungu amekiweka katika maisha yako kiwe free. Yeye ndiye anayejua kwamba tuliwekwa wapi. Tulifungwa mara 1000, tulifungwa mara 5,000, tulifungwa mara 10,000, tulifungwa mara 1,000,000. Sisi hatuwezi tukatambua. Wewe ni mwanadamu, macho yake yanaona karibu, macho yake wao yanaona karibu, lakini Mungu ana macho ya kuona mbali, ya kuweza kung'amua na kuangalia na kupambanua na kujua kwamba mwanadamu huyu amefungwa sehemu fulani, anatakiwa uhuru wake. Sema amina, mwana wa mfalme Ismaili. Kila siku Mungu ndani ya mtumishi wake anazidi kukuumba kwa upya. Kila leo unafinyangwa kama mfinyanzi, kama mfinyanzi anayefinyanga chungu, ndivyo wewe unavyofinyangwa. Kila leo Mungu anafanya uumbaji katika fahamu zako, anafanya uumbaji katika maisha yako, anafanya uumbaji kwa upya kila leo. Sema amina, mwana mfalme. Ahimidiwe Baba yetu Mungu wetu chini ya jua. Ahimidiwe Baba yetu mtawala wa dunia nzima. Apewe sifa mtawala wa dunia nzima. Ndivyo alivyo mwana wa mfalme Zumaridi. Kila kunapokuchwa leo unafanyika uumbaji. Unaweza kushangaa naumba wakati nimeshaumbwa. Ufahamu wako ulishaharibiwa, maisha yako yalishaharibiwa, hatua zako zilishaharibiwa, usingizi wako ulishaharibiwa, afya yako ilishaharibiwa, kazi yako ilishaharibiwa, nyota yako ilishaharibiwa, karama yako ilishaharibiwa. Kwa kila leo Mungu anafanya uumbaji. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Kila leo anafanya uumbaji katika roho, anaenda anarekebisha kilichoharibiwa, anarekebisha kilichoteketezwa, anarekebisha kilichoharibiwa ambacho Mungu alikiweka kwa manufaa yako. Akaja adui mkono wa kushoto akakiharibu, lazima aje Mungu akitengeneze, manufaa yaonekane kwa macho ya damu na nyama. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Watu wanalia tu duniani huko, kila wanabadilisha waganga, maisha yao yalishahamishwa. Kila leo wanabadilisha waganga na waganguzi, mwili wako umejaa chale mpaka kinyaa kivua. Ukimwangalia kwa hapa baby face anapendeza kweli, akivaa nguo unaona mzuri, ngoja avue. Amelimwa kila kona, mwili wote umelimwa chale chale na mpaka zikaanza kurudiwa. Maisha yalishaenda kushoto, watoto alimwa mpaka. Sema amina, mwana mfalme. Yalishachukuliwa yakawekwa pending, ukapandwa cha kishetani kilicholaaniwa, sababu shetani Mungu alimlaani, alafu na yeye ameasongelea maisha yako wakati amelaaniwa. Sasa unapata baraka gani? Sema amina, mwana mfalme. Hakuna unachokiona, hakuna. Unakuwa ni mtu wa kuhangaika hata kama ukiwa milioni 100, 200, kama maisha yalishaenda kushoto zitaisha. Zitaisha. Majumba na majumba, kama utauza na utabakia historia. Maisha yalishaenda kushoto. Kwa hiyo Mungu sasa ndani ya kiongozi anafanya kazi ya kuyahamisha maisha mkono wa kushoto na kuyaleta mkono wa kuume wa Mungu Baba, uanze kuhesabiwa haki na Mungu. Sema amina, watu wa Mungu wote. Sema amina tena, wana wa mfalme Zumaridi. Anafanya sasa uponyaji, analeta uponyaji wa kuponya, wa kukuponya Umeshakuwa msafi, umetakasika, umetolewa giza lote lililokuwa limekaa tangu kwa tumboni. Mungu ameliondoa tayari, anakuhesabia haki. Anaanza sasa kukupandia vitu vyake vya thamani ambavyo vikumba navyo vikaondolewa. Anaanza kuvirudisha, anaanza kuvirudisha. Ndipo unaanza kuona mwanga, unaanza kuona mwanga, unaanza kuona mwanga, maana vinarudisha vitu vyako vya mwanzo. Sema amina Bwana Mfalme. Sema amina Bwana Mfalme ZumariDi. Amina, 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 amina. Amina, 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 amina. Ndivyo ilivyo. Anakutoa kwanza kushoto. Mtu mnaugulia tu, tobarikiwe. Watoe kwanza kushoto watu. Kama una uwezo na nguvu. Watoe kwanza watu kushoto walikopandwa. Watoe na uwezo mizizi uing'oe. Kule walikopandwa kwanza watoe. Sio toa wale kitu ambacho kupata nini? Hakuna cha kupata nini. Sema amina mwana wa mfalme Israeli. Mpaka kwanza zifanyike ibada za kuwahamisha. Za kuwahamisha kila ambako mlisimikwa. Mlisimikwa bila kutambua. Unawahi asubuhi unakwenda siku ya biashara yako, huku biashara iko mkono wa kushoto. Unaharakisha, unakwenda kula hasara. Umeona? Unatembea unaharakisha unakwenda kwenye biashara yako unaenda, huku biashara ishakuwa kushoto. Ndio ibada zinazoendelea kwa mfalme ZumariDi. Zinaendelea ibada za kuwatoa watu, za kuwahamisha, za kuwaweka mkono wa kiume. Anakuhamisha, anakuwekea ulinzi. Anakuhamisha, kila leo anakuhamisha, anaweka mkono wa ulinzi, mkono wa chuma, mwili wa chuma, anaweka ulinzi usirudi kule. Anaweka ulinzi usirudi kule. Ndivyo alivyo mwana wa mfalme ZumariDi. Anazidi kukuhamisha, huko anakuwekea defense. Anakuhamisha, huko anakuwekea ili kusudi usirudi kule alikokutoa. Anakuwekea na mkono wa defense ili kusudi usirudi. Sema amina. Ili akija kuiachia baraka yake inakwenda moja kwa moja. Akiachia neema yake juu yako inakwenda na neema moja kwa moja. Hakuna kurudi nyuma tena, maana tayari umeshahamishwa mkono wa kushoto, umeweka mkono wa kulia, unaanza kuhesabiwa haki na kupandiwa vitu vya kimungu. Unawekewa madini ya zamani, baraka, mafanikio, ulinzi, karama, vipawa, nguvu, nini, kila kitu nahamishwa katika ulimwengu, unatembea mkono wa kulia. Sema amina Bwana Mfalme ZumariDi. Sema tena amina kanisa pale. Anakuhamisha, anakuweka mkono wa kuume. Hapo ndipo unatembelea kulia. Unatembelea kulia sasa. Kama ni biashara, kazi, ndio uchumi, inatembelea kulia. Imeshatolewa kwenye uchafu, imetolewa. Kama ni nyota yako ilikuwa imewekwa mkono wa kushoto, Mungu anakuja, anaona kwamba mtoto wangu nyota yake iko kushoto. Iko kushoto, maisha yake yamewekwa kushoto, yeye mpaka mtoto wake. Unakuta mtoto mwanafunzi shule akili hazimo, maana amewekwa kushoto. Mwalimu utapiga mpaka utakoma, hakuna ufahamu, hakuna kila kitu. Waombeeni wanafunzi wenu. Sema amina mwana mfalme Israeli. Mtoto amehamishwa, utahangaika mno, utapiga mpaka utaua. Kama hayupo katika ulimwengu wa roho, unamwona kimwili mwanangu hapa, kiroho amehamishwa. Akiingia kwenye mtihani 0.0. Akaingia kwenye mtihani anashindwa, ama anapata kifafa cha ghafla. Muona sasa mambo kama mitihani inakaribia kufika, mtoto hoi ndani, si mkono wa kushoto huo? Mtihani wa form 6 kwenda chuo, mtoto anaugua mtihani mkubwa kama huo. Anaugua form 2 kuingia form 3, anapata matatizo au anafanya inakuja zero, alama ambayo hawezi akapita. Unakuta mtoto anazeekea shuleni, anarudia rudia, anakuwa mkubwa. La ngapi? Form 1. Kimwangalia ni baba na ndevu zake. Sema amina mwana mfalme Zumaili. Tayari amehama, ufahamu umehama, kapandiwa ufahamu wa kushindwa, ufahamu wa kuweza umeshatolewa. Akawekewa fahamu wa kushindwa au fahamu wa kupenda Ufahamu wa kuwazia mabinti tuko darasani anaandika, anawazia mabinti. Kawekewa huo ufahamu. Asifikirie habari ya masomo, afikirie mwanaume au afikirie mwanamke, afikirie kitendo alichokifanya. Yuko kwenye mtihani, akili yake iko kule kitendo kile. Atapata nini pale? Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Ufahamu unakuwa haupo. Sasa bila Mungu kuingilia kati na kuwatoa dunia nzima katika ufahamu wa kishetani, watalia mno, wanadamu watahangaika mno, watasota sana, mpaka mwisho wa siku wanajikuta wanajiunga Freemason, wanarahisisha maisha kwa sababu kibinadamu yamegoma, wameyatafuta, wameyakosa. Inafikia hatua mtu anakwenda kujichanganya, ni bora nichukue maisha 30 ya raha, maisha 60 nikafe. Hii miaka 30 ishi tu kwa raha na amani. Sema amina mwana mfalme. Tumshukuru sana Mungu aliyekaa ndani ya mfalme Zumaridi kutuletea neema hii. Tumshukuru sana Baba kutuletea neema hii. Anatuondoa, anatutoa mkono wa kushoto, anazidi kututoa. Wengine tulijipeleka wenyewe kwa waganga, umeona, tukasimikiwa giza, miili yetu mpaka ufahamu wetu ukawa ni giza tu. Kupitia kwenda kwa waganga, kupitia kupigwa chale, kwenda makaburini. Wewe unapelekwa makaburini kwa watu waliokufa, ina maana wewe lazima utakufa, maisha yako yanakufa, maana umekwenda makaburini kwa watu waliozikwa. Ukienda kufanya matambiko, lazima na wewe utakufa tu, maisha yako yanakufa kwa sababu umepelekwa kwa watu waliokufa. Hata wewe maisha yanakufa, kazi zinakufa, ndoa zinakufa, kila kitu kinakufa. Mtumishi wa Baba, maisha yako yanakuwa ya giza. Unaamsha usiku, usiku, neno tu usiku ni giza. Unaona? Unaamka usiku wa manane, giza totoro. Unaanza kutembea kwenda kwenye makaburi, giza. Tayari maisha yako yanakuwa ni ya gizani. Wewe unakuwa hutambui. Wewe unajua kama nakwenda kufanikiwa, nakwenda kupata hela, nakwenda kufanikiwa, giza hilo. Unatembea gizani. Na ndivyo ilivyo maisha yako yote, unatembea gizani. Unapelekwa mpaka kwenye makaburi. Unafika unaanza kuusiku kuoshwa na mganga sasa. Unavua nguo ule mwanamke, mganga amesimama hapo, wewe vua tu, usiogope, mimi ndo kazi yangu hii. Unavua, mganga amesimama hapa na kuangalia matokeo yake na kusogelea. Na mko wawili, huna ujanja. Kaburini saa 6 au saa 8. Wewe ni mwanamke, umekwenda na mganga wa kiume kaburini, giza, usiku wa manane. Una ujanja, kuna suka hapo? Huna ujanja. Sema amina Bwana ufahamu. Unaoga kwenye makaburi, labda sima juu ya kaburi, unasima juu ya mtu aliyekufa, unaelewa maisha yako yote. Unaambiwa tafuta kaburi ya mtu aliyekufa mwaka miaka mingi, unatafuta. Tafuta kaburi jipya, unatafuta. Unazidi kujichinja mwenyewe bila kujua. Matokeo ya hapo mambo ndio yanazidi kuwa mabaya zaidi mara mbili ya pale. Mara mbili ya pale unaharibikiwa. Umetembea gizani. Katika ulimwengu wa roho umefunikwa na giza. Giza limekubika. Katika ulimwengu wa roho umekwenda kwa marehemu, na wewe tena maisha yako marehemu. Sema amina mwana mfalme. Kwa hiyo Mungu sasa anayaona yote hayo yaliyowafunga wanadamu, yaliyowakalia wanadamu. Wanadamu maisha yenu yote yamekuwa kushoto. Kwa Mungu anapoona hayo, moja kwa moja lazima kwanza akutoe kushoto. Lazima kwanza kufanyie ibada na ibada, ibada na ibada, atazirudia rudia ibada. Anatafuta utakaso kwako, anakutafuta, anakutafuta uje katika mkono wa kuume akutendee haki yako, akuhamishe mkono wa kushoto, akuhamishe huko kwenda kwa ganga, akuhamishe kimamizimu, akuhamishe kurogwa, akuhamishe huko. Kisha anakuja sasa, akishakuona umehama, ndipo ananyoosha mkono wake sasa kwako. Sema amina mwana mfalme Israeli. Sema amina mwana mfalme. Simama mbele za Mungu. Baba Aya sasa, aya. Chu, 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 chu.
Hakika huyu ni Mungu. Hakika ni Mungu ameturudia. Matendo yake makuu yanatisha kama nini. Tugeuke, tubadilike, tukutane na Mungu katika maisha yetu ya kiroho na ya kimwili pia. Amen. Mbarikiwe mwana mfalme Zumaridi.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.